Bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni wakati mwingine tena ambapo nakuletea mahojiano na miongoni mwa wasanii ambao tayari wameshafanya makubwa kunako karia yao ya uigizaji. Miongoni mwa watu ambao kwa hakika ungetamani kuwatazama ama kuwasikiliza ni bibi yangu hapa, moja kati ya wasanii wa kongwe ambao wameshayafanya makubwa. Sura hii bila shaka sio ngeni kwako, umeshaiona kunako tamthilia ambayo kwa sasa inafanya vizuri sana kunako YouTube channel ya Busati TV, inakwenda kwa jina la Housegirl. Vivyo hivyo umeweza kumuona kunako tamthilia ambayo inapatikana kule kunako YouTube channel ya Chinga Media, Bosi Mchawi, na kuna sehemu zingine zote ambazo umeshawahi kuziona, lakini kwa sasa nazungumza naye nikiwa hapa kunako familia ya Busati TV. Atuambie vile ambavyo ameshiriki, vile ambavyo ameitendea haki sanaa yake, vile ambavyo amefanya chochote ambacho yeye anahisi ni sahihi kwenye kale yake ya uigizaji kwenye tamthilia hii ya Housegirl. Bibi, shikamoo.
Marahaba, asante.
Pole na kazi. Labda kwa Watanzania ambao wanakutazama muda huu hawakufahamu, walitamani wakufahamu kwa majina, wanamtazama nani? Karibu.
Kwa jina naitwa Stahimili Athmani Kaparata Mwaijumba, na jina la kisanii natumia Bisinta, na wakati mwingine vile vile kwenye mambo ya kichawi chawi wanatumia Chilumbunali. Kwa hiyo haya ndio majina ninayotumia katika kazi zangu.
Watu wakiona sura yako, kitu cha kwanza ambacho kinawajia ni masuala ya uchawi uchawi tu. Kwa nini wanapenda kukuweka kwenye sehemu hizi? Sehemu zingine hufai au manake nini?
Kwa kweli hata mimi nashangaa, ila nadhani ni umahiri wangu wa kucheza katika sehemu hiyo ya uchawi labda ndio imenifanya kwamba wapende kunipanga sehemu hizo. Lakini sehemu yoyote mimi ninayowekwa kucheza nacheza tu. Hata nikiambiwa nicheze tomboy mimi nacheza tu. Kweli.
Tomboy? Umeshawahi kucheza hiyo sini ambayo wewe unaisema?
Ipi? Tomboy?
Au mbali na hizi za uchawi uchawi, kuna nyingine ambayo umeshawahi kucheza?
Nimewahi kucheza sehemu nyingi.
Kama nani?
Kuna series inayoruka sasa hivi Jia, nayocheza kama ni mama mlezi wa Dr. Zaramo. Yaani ni mama mlezi wa watoto ambaye nimewalea tangu wakiwa wadogo mpaka wamekuwa watu wazima. Nimecheza sehemu hiyo, na wakati mwingine nimeshacheza kama bibi. Kuna sehemu nyingine niliwahi kucheza kama kungwi kwa wale ambao ile ya ukeketaji, mambo ya ukeketaji.
Kwa hiyo kifupi, watazamaji ambao wanafuatilia tamthilia ya Jiha, bila shaka sura hii sio ngeni kwao.
Haswa sadakta.
Kwa kifupi, sanaa yako ilianzaje? Vipi ambavyo ulijitambua kwamba wewe unaweza kuigiza?
Sanaa yangu imeanza hasa hasa kuwa serious mpaka kukaa kwenye kamera kwa mara ya kwanza ni mwaka 2012. Nikiwa na kampuni moja ilikuwa inaongozwa na Bwana Bodi na kameramani akiwa Nasri Mwera. Ndio watu wa kwanza mimi kuniweka kwenye tasnia na kunielekeza mambo ya kuigiza. Ni wakati huo tuna kikundi pale Bunju kilikuwa kinaitwa Mtazamo Sanaa Group.
Nimewasikia wamama wengi ama mabibi wengi wanasema imekuwa ni nadra sana wazee ama watu wazima kutoboa kwenye masuala mazima ya uigizaji. Lazima kuwe na watu ambao wanawategemea. Nataka nifahamu wewe ulipata urahisi kiasi gani mpaka leo mimi binafsi Nyundo TV nakuona muda huu, ni urahisi kiasi gani wewe umeupata mpaka kutoboa kufikia hapa ulipo?
Kwa kweli hakuna urahisi. Imekuwa kazi kubwa kwa sababu kama mambo ya kuigiza mimi nimeanza tangu niko shuleni. Nilikuwa tunaigiza kwenye vikundi vya maigizo, nishawahi tulikuwa tunaenda mpaka Dodoma huko kuonyesha maigizo tukiwa na kikundi cha Miku. Lakini hapa kwenye kujitambua sasa kabisa kwamba mimi ni mwigizaji, inabidi upate watu wa kukusimamia katika hilo jambo. Kwa mfano mimi nawashukuru sana huyu Bwana Bodi na Bwana Mwera. Ndio waliokuwa wameanzisha hicho kikundi hapo Bunju. Wakawa wametusimamia, ndio tukawa wametufundisha jinsi ya kukaa kwenye mbele ya kamera, jinsi ya zile sauti, zile amri na nini kuzifuata. Hao ndio waliokuwa watu wa kwanza kuniongoza katika hayo. Na katika kusema kwamba ukiwa mzee unakuwa na kuna shida, kuna vikwazo vingi. Vikwazo vya kwanza katika umri wetu ni familia, wanafamilia. Kwa sababu kwenye sanaa wewe unaambiwa ni kiraka.
Unaweza kucheza sehemu yoyote. Ndio maana nikwambia hata nikiambiwa tomboy mimi nacheza kwa sababu unaambiwa ucheze, sasa utafanyaje?
Bila shida.
Hata hii ya uchawi mimi nilikuwa sipendi, kwanza naona aibu. Mara ya kwanza kwamba tunafanya mazoezi pale, haya we bibi mchawi sijui na nini, ananipokea pale. Ilikuwa kidogo inanistua, yani inanipa shida kuipokea, lakini baada nikajua tu hii ni kazi kama kazi na natakiwa nicheze chochote ninachotakiwa kucheza. Basi sina wasiwasi, sasa nishazoea tu.
Ndio swali ambalo nilitamani nikuulize. Hivi ambavyo unacheza bibi mchawi kila kazi, haikuletei shida mtaani, haikuletei shida kwenye mitandao ya kijamii, wala haikuletei shida kwenye jamii ambayo imekuzunguka?
Kwa kweli iliniletea shida mwanzoni, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa bado sijaikubali ile hali, nilikuwa naona tabu. Ukipita saa nyingine ndio huyo, ndio huyo mchawi pale, alafu pale mtaani hivyo hivyo watu wakawa wanachukulia serious.
Wanaonyeshana vidole.
Unajua waonao na hizi kazi wengi wanakuwa watoto. Sasa watoto wanaenda kwa wazazi wao. Yule bibi mchawi nimemuona. Nimemuona kabisa yule anafanya uchawi, anaruka yule. Kuna familia moja walikuja wakaniambia. Sasa wazazi wakisikia namna hiyo, alafu huwa unajua kuna ile ya kuamini watoto. Anasema watoto huwa ni malaika wanaonaga, inawezekana huyu bibi kweli wanamuona katika anga zake. Kumbe wameniona kwenye sanaa. Lakini kwa sasa kwa kweli nilipofikia sina hata wasiwasi. Manake wengi wameshaniona, nimecheza sehemu mbalimbali. Kwa hiyo imewaondoa yule wasiwasi kwamba ni mchawi, wanajua tu kumbe ni kazi tu kama kazi.
Sawa. Mpaka mimi nakuona actually nimekutazama kwenye kazi hii ya Busati TV ambayo ni House Girl. Umecheza kama bibi yake na Zuli. Kwanza nataka nifahamu kwamba muunganiko wako wewe na Busati TV ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye familia hii?
Asante sana. Kwa kweli muunganiko wa mimi na Busati TV ni kupitia Bwana Abdul Karim. Ndio aliyenipa, manake ndio director, ndio kiongozi wa hii kampuni Busati TV. Na kabla ya hapo tulikuwa nimeshafanya naye kazi, nimefanya naye kazi tukiwa Kiegea, kazi zake nyingi tu, Mke Kipofu, Radhi ya Mama na kadhalika. Kwa hiyo aliona umahiri wangu ndio akaona namfaa hata huku kwenye hii House Girl. Yeah.
Wakati anakuambia sasa unakuja kwenye kushiriki kwenye Busati TV, unakuja kuwa bibi yake na Zuli, lakini utakuwa na ile sini ya uchawi unaendelea. Ulijisikiaje kwamba da tena unaniingiza kwenye uchawi au maana yake nini?
Kwa mara ya kwanza tunaanza ile sini ya kwanza haikuonyesha dalili kwamba nitakuwa yatakuja mambo hayo ya kichawi chawi. Nilijua ya kawaida tu nacheza kama bibi. Lakini kila unapoendelea ndo unakuta umeshaingizwa kwenye ule. Sasa huwezi kusema sitaki tena wakati ushaanza, umeona eh? Kwa hiyo nikachukulia tu kwa kuwa ni kazi yangu, haikunipa shida, haikunipa shida kwa kweli. Haikunipa shida.
Sini gani ambayo ilikuwa ngumu sana kwako kucheza kwenye kuanzia sini ya kwanza, episode ya kwanza mpaka ilipofikia leo episode ya tatu?
Sini ambayo ilinipa shida sana ni sini ile ya kumponya mjukuu wangu barabarani.
Alipokuwa kichaa.
Maana yake ibidi nishike vibuyu pale na nini, Ile sini ndio ilikuwa ngumu kidogo. Kwa sababu ilikuwa sini zote watu tunacheza tunakuwa wenyewe tu, lakini sasa ile hadharani pale barabarani, hiyo ndio ilikuwa watu wanaona, wanakushangaa.
Watu wanaona.
Kwa kweli hiyo ilikuwa ngumu kwangu. Lakini nilimudu.
Pale si watu walimudu sababu kamera zilikuwepo, lakini bila vile sidhani kama ungetoboa. Watu wangehisi unaoga mchana.
Hapo angesema naroga mchana. Ndio.
Kwako Zuu ni mjukuu wa design gani?
Kwa kweli Zuu ni mjukuu ambaye ameact kama ni mjukuu ambaye ni mtiifu, anayesikiliza maelekezo, ambaye hakuingizwa katika mambo, japo kaingia mjini lakini hakukubali kuingia katika zile anasa za mjini. Kwa hiyo alikuwa ni mjukuu wa namna hiyo ambaye anajielewa na mtu ambaye amekulia katika maadili ya dini.
Kuna vitu ambacho nimekutana na watu wengi wanasema comment tuseme. Watu wanasema kuigiza kwa Kai na Zuu ni sio tu kuigiza, wanaenda mbali zaidi, wala na mahusiano ya kimapenzi. Nikasema hili swali nitamuuliza yeyote mtu wa karibu ambaye anawafahamu. Bibi, wewe umekaa na Kai, umekaa na Zuu, nje na ndani ya mchezo. Inaweza kuwa ni kweli hawa watu wana mahusiano mbali na ile wanavyokuwa wanaigiza?
Yaani hakuna kitu kama hicho. Hakuna kabisa, hawana mahusiano kabisa kimapenzi. Mimi nasema kiukweli kabisa hawana. Ni watu wanaoigiza tu.
Sasa mbona mbali na kuigiza tunaona kuna video zao pembeni hivi wanashikana shikana wanafanya hivi na hivi.
Video zao pembeni mbali na kazi zile saa nyingine si zinakuwa kama challenge. Zinakuwa ni challenge tu na ni bado ni maigizo yale yale tu, ila wanataka sasa kutafuta kiki kwa namna yao nyingine kwenye tasnia, kwenye media.
Lakini kama ingekuwa ni kweli Kai na Zuu wanafanya kweli zaidi ya vile ambavyo wanaigiza, unahisi hawa watu wanaendana kweli kiuhalisia?
Wangekuwa kiuhalisia kwamba ni kweli mtu na mpenzi wake au mtu na mme wake, wanaendana kwa jinsi walivyochaguliwa na jinsi uhusika ulivyowavaa, wanaendana. Mimi naona hamna tatizo.
Kwani upole ule wa Zuu ni ndio yupo vile vile mbali na kuigiza?
Kwa 50% yuko vile, yuko vile, ni mpole hivyo.
Sawa. Kitendo ambacho alikifanya Kai ulionekana kama uliumizwa hivi. Ametembea na mjukuu wako mbali na mila na desturi vile ambavyo inatakikana iwe. Ukaletewa taarifa wakajifanya kwamba wao wameanguka na bodaboda, sio unakuja wanachechemea. Wewe ulijua ilikuumiza kiasi gani kile kitendo?
Kwa kweli kile kitendo kiliniumiza sana, kwa sababu sikutegemea mjukuu wangu aingie katika mahusiano ya ndani kiasi hicho kabla ya ndoa. Hicho kitu kiliniumiza, na mimi nikichukulia kwamba mjukuu wangu nimeshamlea katika maadili mema kwa muda wote huo, leo nakuja kupoteza ile heshima yake kwa muda mfupi, iliniumiza sana. Na ndivyo inavyowaumiza wazazi mara nyingi, hasa wa kike, watoto wao wanapofikia mambo hayo. Lakini sasa ndio kitu huwezi kuzuia ulimwengu tulipofikia. Lakini kwa kweli huwa tunaumia sana. Tungependa watoto wetu wakue, waolewe wakiwa na hali yao ya umwali ile. Inapendeza sana, inaita heshima.
Ninyi enzi zenu haikuwepo mambo haya?
Mambo ya
Haya mtu anatembea kabla ya hajamuoa hajafanya hivyo.
kwa kweli zamani alikuwa haiwezekani. Kwanza ukionekana tu msichana umesimama na mwanaume, yani ilionekana wewe ni wa ajabu sana. Tuna hofu hata mtu mzima tu, hata sio mzazi wako, lakini akikuona tu umesimama na mwanaume unaona taabu. Unaona kama amekuona baba yako. Kwa hiyo zamani tulikuwa tunajitahidi kwa kweli, Mungu alikuwa anatusaidia, ila kizazi hiki sasa tumefika mahali ngumu. Hii ni sababu ya utamaduni wa nje unaleta matatizo, ndio hivyo.
Ila kwa vijana wa siku hizi sisi bwana ni ngumu sana kumuoa mwanamke alafu hujafanya naye chochote, ilikuwa ni nadra sana. Ndio maana Kai na Zuu alifanya matendo kama yale. Kwa ninyi ambao enzi zenu ilikuwa hivyo mnastahili mpate hongera sana.
Nashukuru. Na saizi yani tuseme sijui kama hivyo wanavyosema dunia kijiji. Kwa hiyo kuna mila hizi zingine wenzetu wazungu wanaona ni sawa tu, haina shida, haina tatizo. Lakini kwa sisi wa Afrika kwa kweli imetuletea athari kubwa sana na inatuumiza sana. Kwa sababu saizi mtu anakwambia nitaoaje bila wanatumia lugha gani?
Lazima nijaribu nione
Lazima
nionje.
nionje, nitanunua mbuzi kwenye gunia bwana.
Haiwezekani.
Wanasingizia kwamba saa nyingine hazai, sijui saa nyingine nini. Sasa hii kimungu, kwa upande wa Mungu hapo tunamkosea, unakuwa umeshatenda tendo ambalo nje na utaratibu wa Mungu. Kwa hiyo na ndoa nyingi ndio maana zinakuwa hazisimami sawa sawa kwa sababu hiyo, kwa sababu mnakuwa mmeanza na shetani, hamjaanza na Mungu. Maana unapotenda kitendo tofauti na Mungu anavyotaka, wewe moja kwa moja wewe mko kwenye mlolongo wa nani? Wa shetani.
Kumbe ile kumuoa mwanamke basi na kumuonja manake inasaidia kudumu kwenye ndoa.
Sio inasaidia. Hiyo ndio, huo ndio msimamo, huo ndio msingi mzuri wa ndoa. Huo ndio msingi mzuri wa ndoa.
Sasa mbona kule mtaani ambapo tunaishi wanasema kwamba mwanamke lazima ukae naye kidogo ujue tabia zake, hivi ana matatizo gani ya kiafya, wanasema hivyo.
Ndio nakwambia elimu, utandawazi ndio umeharibu mila zetu. Kwa hiyo kwenye mila tumetoka kabisa, tuko nje. Hasa sisi wa Afrika. Zamani ilikuwa hata mchumba saa nyingine unaweza ukaolewa mchumba hujamuona, unakutana naye siku ile ile. Kwa sababu wazazi wanaamini kwamba wao ndio watu sahihi wa kuangalia, wanajua tabia, wanajua ule ukoo uko vipi. Sasa nyinyi mkianza nyinyi eti mpimane ukae siku ngapi, sijui mpimane tabia. Haya, na hata na wazazi wake, tabia za wazazi wake unazijua, mila za wazazi wake unazijua, unazipimaje hapo?
Ndio unaenda kuingia kwenye mtego, pengine unakuta ndio hiyo familia wana wachawi, unakuta familia hiyo na tabia ya kuachaacha tu, inakuta familia hiyo haina heshima kwa wakwe, basi unakuwa umeshaingia kwenye mtego mbaya.
Bibi, bila shaka wewe uliona picha, uliona tabia halisi ya Kendi. Mwanamke ambaye alitoka kwenye ndoa, mjukuu wako akaingia. Tabia ambazo anazo Kendi, hivi unaona ni tabia za design gani hasa?
Tabia za Kendi zilikuwa ndio tabia za mtu ambaye si kwamba ameingia kwenye ndoa anaijali ndoa au ana makusudi na ndoa, ila alikuwa na madhumuni yake tu. Alikuwa na lengo lake tu maalum kuingia kwenye ndoa, kupata mali basi. Sio mapenzi wala sio uhitaji wa ndoa kama ndoa. Ndio maana alikuwa na tabia zile, aliziendeleza zile tabia zake, kwa sababu hakuingia kama alithamini ndoa, hapana.
Kwa kuachana kwa Kendi na Kai, wewe ulifurahia?
Kuachana kwa Kendi na Kai nilifurahi, nadhani kila mtu alifurahia. Hata washabiki naona walifurahia, kwa sababu mtu unamuendesha mume wako kama toroli bwana. Heshima ya mume humpi. Unakwenda unavyotaka. Vitu vya kufanya wewe unamwachia house girl ndio avifanye, unategemea nini sasa? Kwa hiyo mapenzi ya mume atakuwa naona yatahamia tu kwa house girl lazima, kwa sababu yule ndo anayemtendea kila kitu. Na katika kumtendea kile kitu mahusiano yale matendo yale yanamkaribisha mtu kuona huyu ndio mtu.
Kwa hiyo Kendi hafai kabisa tabia zake.
Kendi kwa kweli kufuatana na hadithi story ilivyo, hafai kuwa mke.
Na ulifurahia kabisa kuachana na Kai, mjukuu wako kuolewa.
Ilibidi nifurahie kwa sababu baba wa Kai ndio alikuwa ametaka hayo, mimi ningesema nini sasa? Mimi na mimi ningefurahia mjukuu wangu anaenda mahali pazuri.
Lakini kuna muda kama ulionekana kama kutokuridhishwa na Kai kumuoa na nini kumuoa Zuu.
Kilikuwa kitu kilichonifanya nisiridhike kwa sababu niliona atasumbuliwa. Kwanza nilikuwa nadhani labda watakaa ukewenza. Kwa hiyo nikajua hii itakuwa shida kwa mjukuu wangu, atapata shida. Haitawezekana kwa sababu yule alishakuwa mume wake. Na hata hivyo kiukweli kuvunja ndoa ya mtu ni dhambi. Kwa mbele za Mwenyezi Mungu kuvunja ndoa ya mtu ni dhambi. Kwa hiyo hicho kitu nacho kilikuwa kinanitia uzito kidogo na ukakasi.
So by the way, niwapongeze wasanii wote wa Busati TV. Mmekuwa ni watu ambao mmefanya channel yenu kwa sasa inatazamwa. Video zenu zinatazamwa, zinapendwa. Nataka nifahamu mnahisi kitu gani cha tofauti, nini mnacho watu wa Busati wengine hawana, au mnawazidi nini watu wengine?
Mimi nadhani tunawazidi wengine kujituma. Kujituma, nidhamu, umoja, alafu na kuwa na kiongozi bora. Hicho kitu kinamata sana. Kiongozi wetu ni mtu ambaye anajitoa kweli kweli kwa hii kazi. Na anajitoa kweli kweli kuwalea, kutulea. Kwa hiyo hicho kitu hicho, mtu kama unalelewa vizuri, una mtu anajali, anawajali, unadhani utashindwa kufanya kazi vizuri? Lazima utafanya kazi vizuri. Madhaifu ya hapa na pale ya kibinadamu yapo, lakini kwa kweli Bwana Abdulkarimu anaitendea haki Busati.
Wanalalamika Busati ndefu sana, watu wanalalamika mnawachosha.
Au sige.
Hiyo usigeni ndefu sana. Wewe hujaona hiyo comment?
Basi kama unaona imekuwa ndefu sana sasa basi tunaenda.
Lakini ni nzuri.
Lakini
Ndefu lakini ni nzuri.
kila na wao wenyewe wanavutika kwa sababu kila wanapoona kinapokuja hiki wanataka kingine. Wewe ngoja sasa tuseme tunaifunga hii house girl. Utaona utasikia tena watalalamika tena.
Lakini hapa inakaribia kwenda mwishoni.
Siwezi kuisemea sana lakini tutaangalia, tunaangalia tuone kama inaenda mwishoni au tutaenda mpaka season 4.
Sawa, na wewe tukutarajie season 4 tena?
Si ndio nasema sijui, labda sasa kama sijui kwa sababu
Inakuwa kama Isidizo. Na season 4 na hii inakuwa na vipande 60.
anasema sijui. Sijui sasa kama itaenda mpaka season 4 au tutaishia hii 3.
Sawa, lakini nawe tukutarajia utaendelea kuwa mwanafamilia wa Busati TV kila kukicha.
Kwa kweli mimi Busati ndio nyumbani nimefika. Kwa hiyo mtegemee kuniona kila wakati.
Sawa, zungumza lolote basi na mashabiki zako, watu ambao wanampenda bibi ambaye kila siku anawekwa sini za uchawi tu, waambie kitu.
Mashabiki zangu, na act hizi sini za uchawi, lakini jamani, tafadhalini, hii ni kazi kama kazi nyingine. Sio kwamba ndio mimi ndio niko hivyo, hapana. Mimi ni mtu rahimu sana, ni mtu nayempenda Mungu sana, ni mtu ambaye napenda watu sana, napenda watoto sana. Vile vile ningeomba muangalie na kazi zangu zingine nafanya. Nimeshacheza katika Jia, nimecheza kama Goreti, ni mama mmonyaji, nampenda yule mjukuu wangu japo lea nipende na nichukia, lakini mimi nilikuwa nampenda mpaka nimejitahidi kumweka sawa kutoka kwenye hali zake zile za urabu. Na vile vile kuna kazi zingine nishafanya kwa watu wengine. Kuna bingwa Katamwa kule tumecheza kama mama mwenye nyumba. Kwa hiyo wapangaji wangu ni watu ambao wanagombana gombana, lakini nawaweka sawa, tunaishi vizuri na waongoza kama vijana. Na kuna kazi nyingine tena tumecheza kama mama na binti yangu amependwa na anampenda bosi wake. Nimejitahidi kumlea yule binti kwamba aachane na bosi kwa sababu ni mume wa mtu. Kwa hiyo ni mtu wa kulea mimi na kuongoza na kusaidia vijana katika malezi. Kwa hiyo mnichukulie hivyo. Nawapenda sana mashabiki wangu. Naomba mnipe support. Naomba mnitafute katika kazi zangu zote ninazozifanya. Na mniombee dua siku moja nisimame na kazi yangu mwenyewe, nimeidirect mimi mwenyewe. Naombeni sana.
Una ndoto za kuwa director?
Pia.
Umri huo bibi?
Sasa sio hata ukidirect siku moja tu kazi yako, si umekuwa director bwana.
Nimekuona una simu kubwa hapo, unatumia mitandao ya kijamii eh?
Natumia mitandao ya kijamii.
Waambie basi watu wataka kukutafuta labda Instagram, TikTok, kama ni YouTube, kama ni wapi, wa Facebook wanakutafutaje?
Mimi ukitaka YouTube na nitafuta kwa Bisinta, ambayo B hiyo ina B I S I N T A. Ukitaka Instagram jina ndio hilo hilo. Ukitaka
TikTok,
TikTok nipo vile vile. Kwenye TikTok nimetumia Stahimili Athumani, utanikuta hapo.
Facebook.
Na Facebook nipo vile vile. Naona hivyo inatosha au na namba za
Na mimi naona inatosha.
inatosha.
Naomba tu nikushukuru kwa muda wako. Wakati mwingine kama nikija, naomba uwe tayari kunipokea.
Nashukuru sana, asante sana kwa kuja. Karibu sana Busati. Busati napenda wageni. Karibuni sana.
Yes, bwana, ni mahojiano haya mafupi na matamu na bibi yangu, Bibi Sinta, Bi Sinta, mmoja kati ya washiriki ambao naweza nikasema wanafanya makubwa sana kunako karia yao ya uigizaji.
Bisinta.
Kuna kazi nyingi ambazo ameshazifanya, lakini kubwa zaidi ambayo imenifanya mimi nifike hapa, hii ambayo inapatikana kunako YouTube channel ya Busati TV ambayo inaitwa House Girl, kwa maana kwamba dada wa kazi. Tuambie kwenye comment hapo vipi ambavyo unafurahishwa na uigizaji wa huyu bibi na vipi ambavyo unakerwa na uigizaji wa huyu bibi. Nafahamu kwamba hakuna watu ambao wanapenda kizuri tu, wapo ambao wanapenda mabaya, ila usisahau kutuambia chochote ambacho unahisi kitakuwa sawa zaidi kuhusiana na haya mazungumzo ambayo tumeyafanya. Lakini kubwa zaidi nikwambie, nenda kafuatilie kazi yao ambayo inapatikana kuna Busati TV inaitwa House Girl. Usisahau kusubscribe YouTube channel yao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.